Tumekuja kumtembelea afisa habari wa klabu ya Fountain Gate Issa Mbuzi, tuzungumzie masuala mbalimbali. Tunafahamu tupo katika kipindi cha maandalizi ya msimu mpya, thank you zinakuwa nyingi, lakini pia mipango ya pre-season, masuala ya jezi na vitu vingine. Atasikika hapa akieleza kwa uzuri kabisa. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yupo Myahudi Poison Khan. Issa, vipi?
Poa.
Umepoa mwenyewe za masiku?
Niko vizuri. Salama.
Na hii inaweza kuwa ndio mara ya kwanza Almas Digital tunakutana na wewe.
Bana, kwa mara ya kwanza Almas Digital nilikuwa naionaona tu kwa mtandaoni. Na mimi imenifikia, lakini pia sikufahamu kama wewe Teddy Tino pia upo huku. Kwa kuhama nawe ni hodari. Wewe na Juma yao sawa sawa.
Bwana, sijahama sana bwana.
Hujahama sana? Hii ya ngapi?
Ya pili.
Hamna, zaidi. Lakini safi, si ndio? Lazima tupambane.
Sawa bwana. Bwana Issa, ukiachana na hilo, hebu tueleze kwa sasa hivi mipango, maandalizi ya msimu mpya inakwendaje?
Maandalizi yanakwenda vizuri. Maandalizi yanakwenda vizuri kwa maana mipango ya kiofisi. Kabla sasa tujaanza kuexpose baadhi ya vitu ambavyo tunavifanya sisi tukiwa ofisini. Kama ambavyo umeweza kuona leo umekuja hapa mkutano wa watu wengi, tuko hapa tunajaribu kutengeneza mipango kwa kabla ya kuanza pre-season. Kwa hiyo kila kitu kwetu sisi kiko sawa sawa kabisa.
Tuzungumzie katika usajili, tumeona mmeanza kutoa baadhi ya thank you, lakini pia mnahusishwa na baadhi ya wachezaji. Kuna wachezaji wengine wanahusishwa kuondoka zaidi. Mna mpango gani katika dirisha hili na tutarajie kitu gani zaidi?
Mipango iliyopo kwanza ni kutengeneza timu bora, kikosi bora, timu ambayo italeta ushindani zaidi ya ule ambao tuliuleta msimu uliopita. Na ndio maana unaweza ukaona tumetoa thank you hapa takriban 7, kwa maana wachezaji 7 tayari tumekwisha kuachana nao. Hiyo tafsiri yake ni kwamba ukitaka kujenga nyumba bora lazima uanze kutengeneza msingi. Kwa hiyo ilitakiwa wengine waondoke ili watu wengine waweze kuingia. Kwa hiyo hicho ambacho tumekibomoa lengo lake ni kwamba tunataka tujenge kitu kingine bora zaidi. Kwa wale ambao watakuwa na kumbukumbu, wiki iliyopita tulitangaza kwamba tumefanya makubaliano ama tumeingia makubaliano na timu ya City FC kutoka Abuja kule Nigeria.
Ndio. Nigeria.
Kutakuwa kuna exchange hapo ya wachezaji. Kuna vyuma vitatoka Nigeria vitakuja Bongo, alafu kuna vyuma vitatoka Bongo kwenda Nigeria.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo yote ni kwenye kuona ni namna gani tunatengeneza timu ambayo itakwenda kuwafurahisha watu zaidi, watu wa mkoa wa Manyara na Watanzania kwa ujumla wake, kwa sababu sisi tunafahamu timu yetu ni miongoni mwa timu ambazo zipo kwenye tano bora kwa kupendwa na kufuatiliwa zaidi. Lakini pia tuko kwenye tatu bora kwenye timu ambazo zina mashabiki wengi zaidi, ukiwatoa wale wa jamaa wa Kariakoo, kwa maana wa kwanza na wa pili wapo kule, lakini sisi tunafuata kuwa ni timu namba 3 kwa kuwa na mashabiki wengi nchini na Afrika kwa ujumla.
Mashabiki wengi. Umezungumza kuhusiana na swala la kuanza upya kwenye kusuka kikosi upya. Pengine mmeshajua msimu uliopita mlikosea wapi mkapelekea pa kwenda kucheza playoff.
Yes, tulipokosea ni kwenye kuwa na kikosi ambacho kitakuwa kina balance nzuri ambayo itashindana kwa level ile ile mpaka mwisho wa msimu. Na ndio maana unaweza ukaona ni kama tulikuwa tuna sura 2 mpaka 3 za vikosi. Kikosi ambacho tulianza nacho ligi sicho ndicho ambacho tulimaliza nacho ligi, hasa kwenye playoff. Kwa hiyo kwenye yale mapito ambayo tumepitia kwetu sisi ametupa darasa kwamba okay, ili ufanikiwe basi unatakiwa uishi kwenye misingi 1 2 3. Kwa hiyo hiyo ndio misingi ambayo imetufanya mpaka sisi kuwa makini sana kwenye mambo yetu yote ambayo tunayafanya kwenye kipindi hiki kabla ya ligi kuanza na kabla sasa tujaanza kutangaza huyu ameingia baada ya wale watu kadhaa kuondoka.
Tukiendelea kusalia hapo hapo kwenye usajili, kuna mchezaji Kulandana ambaye anatakiwa na Simba na tunaamini bado ana mkataba mmoja na Fountain Gate. Status yake ikoje? Kitu gani ambacho kinaendelea? Pengine mmekwisha kupokea ofa rasmi kutokea Simba?
Abdalla Yasini Kulandana bado ana mkataba na Fountain Gate.
Na hivi sasa yuko kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes, ambao nadhani leo sijui kesho anacheza mechi ya kirafiki na Nigeria. Tumezisikia hizo taarifa za kwamba anatakiwa na Simba. Tumezisikia kwa njia ya mtandao kama ambavyo Ted umezungumza, lakini niseme mpaka jana usiku mabosi zangu waliniambia hapana ofa yoyote ambayo imeingia kwetu sisi kutoka Simba ama klabu nyingine yoyote kubwa ikiwa inaulizia huduma ya Abdalla Yasini Kulandana. Lakini jambo pekee ambalo bosi wangu aliniambia, kama ofa ikija ikiwa nzuri tutafanya biashara. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwakaribisha Simba kama kweli wanamtaka Kulandana, waje mezani, wasikilize condition zetu ni zipi, wakiweza kuzimudu basi tutafanya biashara. Kwa sababu moja ya sera ambayo Fountain Gate sisi tunayo Teddy, ya sisi biashara tunafanya wakati wowote na mtu yeyote yule. Na kuna wachezaji tayari tumewauza hapa ambao walikuwa nyota tu kwenye timu yetu.
Ndio.
Kwa hiyo ni muda tu ukifika tutasema kwamba na huyu pia yumo, tushakula hela yake. Kwa hiyo kama Simba ni kweli wanamtaka Kulandana, karibuni. Kulandana is available, japo ana mkataba na timu yetu. Kama zitabaki kuwa ni taarifa tu za huko huko mitaani, basi mtamwona Kulandana msimu ujao akiwa na jezi yetu. Lakini kama ni kweli wamemtaka, na si Simba tu, Yanga, Azam na timu nyingine yoyote ambayo inaona inahitaji huduma ya Kulandana, waje mezani, sisi tutafanya biashara. Milango yetu sisi iko wazi wakati wowote pindi inapotokea ofa kama hizo.
Baada ya kuona taarifa hizi, pengine ulichukua hatua ya kuzungumza na mchezaji na nyie pia kujua ana vision gani, ama nyie mmebaki tu hapo hapo, ikija hela tunakuuza.
Uzuri sisi wachezaji wetu tunawalea kwenye misingi kwamba ukishakuwa ni mchezaji wa Fountain Gate basi mapenzi yako yote yanakuwa ndani ya Fountain Gate. Na hata wachezaji hao ambao sisi tumewauza, hizo ofa zilikuja, lakini kipaumbele kilikuwa ni Fountain Gate, kwamba bosi, okay, mimi bado natamani kuendelea kubaki kwenye timu yetu. Wewe unasemaje? Mtafanya 1 2 3 kama ambavyo wale watu wanataka kufanya. Then sisi tunakuja na majibu, okay, unataka kupata changamoto mpya, unaweza ukaenda. Kwa hiyo hiyo sisi bana Teddy ndio misingi yetu. Sisi sio watu wa kuficha white. Sisi wakati wowote ule tunaweza tukafanya biashara.
Sawa. Kuna taarifa zinaenea kwamba mmefungiwa kusajili na FIFA. Hebu tuweke wazi, ni kweli bwana Fountain mmefungiwa ama ni ilikuwa katika harakati za kufungiwa afu mkawahi mkaenda mkalipa?
Unajua kufungiwa kupo kwenye maisha ya mpira, sio sisi tu, timu yoyote ile duniani inaweza ikafungiwa.
Fungiwa.
Lakini sitaki kuzungumzia sana hilo kwa sababu ni swala la kisheria. Kwa hiyo mwenye mamlaka ya kulizungumzia zaidi ni mwanasheria wetu au TFF au CAF wenyewe, na wenyewe pia wanaweza wakalizungumzia kupitia mwanasheria wao, kwa sababu tayari limeshakaa kisheria. Kwa hiyo mimi niseme kama mnaweza mkawatafuta hao watu kwa maana TFF ambao ndo wanawakilisha CAF na FIFA hapa, nadhani wanaweza wakalizungumzia hilo. Lakini mimi niseme tuko vizuri na michakato mingine ya kuongeza wachezaji inaendelea kwenye timu yetu.
Lakini katika hilo si masuala ya kulipana tu ama kuna vifungu vingine vya sheria vimeingia?
Yes, unajua kwenye swala la kufungiwa mara nyingi linakuwa ni kwenye issue hizo hizo za madai. Na uzuri unaweza ukafunguliwa pia wakati wowote ule ukishakuwa tayari umetimiza hayo matakwa. Na ndio maana nimesema sitaki kulizungumzia sana kwa sababu ni swala la kisheria na lina vifungu vyake. Mimi Teddy ni kama wewe tu, mimi ni mwanahabari na sijasoma sheria. Kwa hiyo nisije nikazungumza sana kumbe nikawa naingilia majukumu ya watu afu pia nikawa ninaharibu. Lakini kama itafika wakati tukapewa nafasi ya kuzungumza kuhusiana na status ya kufungiwa na kufunguliwa, basi tutaweza kusema. Na ndio maana mara zote timu zote ambazo ziliwahi kutajwa kwamba zimefungiwa kusajili, ni mara chache sana zilikuwa zinatoka mbele zinasema bana tumefungiwa na tumefunguliwa. Lakini wakati mwingine unaweza kuona tu taarifa inatolewa na nani? Na TFF, kwa sababu ndio wana mamlaka ya kulizungumzia hilo, na wao ndio huwa wanatoa taarifa kwamba fulani na fulani wamefungiwa kusajili kwa sababu 1 2 3, lakini pia fulani na fulani wamefunguliwa au wameruhusiwa kusajili na vitu vingine kama hivyo. Na hapa watu lazima waelewe Teddy. Sisi hatujafungiwa kusajili ama timu zingine hazijafungiwa kusajili, na ndio maana nimesema sisi tunaendelea na mchakato wa kusajili wachezaji. Umeshanielewa?
Ila sasa kwenye kuwaingiza kwenye system.
Kwa hiyo kinachotokeaga ni issue tu ya system ambayo within minutes tu Inakuwa open na mnaweza mkaingiza wachezaji kwenye mifumo. Kwa Tanzania Fountain Gate hatujafungiwa kusajili. Tunasajili kama kawaida na suni tu tutaanza kushusha vitu hapa.
Hapo kwenye kushusha vitu sasa.
Na wewe umeona kompyuta limekaa hapa?
Nimeona
Kuna vitu hapa nilikuwa na vitu matuma, unaona ma transfer nini. Kwa hiyo kuna vitu tunaviweka sawa hapa, nadhani bosi akisema twendeni tulipue, tunalipua tu.
nini?
Kuna majina makubwa sana ambayo yatawashtua watu.
Kutoka Nigeria kama ulivyosema.
Sio Nigeria, hapa hapa Bongo kuna wachezaji mnawajua hapa hapa Bongo wamecheza kwenye timu zenu hizo hizo kubwa hizo, sijui Simba Yanga wapi. Mtawaona kwenye timu yetu msimu.
Kwa hiyo mmejipanga kwenda kuhakikisha mnakwenda kunyofoa huko.
Yaani unajua hatutaki tena kurudia makosa ambayo tuliyafanya msimu uliopita, na ndio maana tunataka kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa kina balance nzuri. Yaani zile mechi 15 zote tunacheza tukiwa tuna speed ya aina moja.
Moja.
Na ndio maana tumesema ili uweze kuyafikia malengo lazima upate pia na experience players, top class players ambao washacheza kwenye timu hizi kubwa ambazo zimecheza mashindano mengi ili kuweza kutengeneza hiyo balance nzuri.
Tukiachana na hilo, bila shaka mmeanza kutengeneza vision ya msimu ujao. Mnafikiria kuifikisha wapi Fountain msimu ujao?
Unajua msimu uliopita sisi ndio timu ambayo Teddy imekaa kwenye nafasi zote zile.
Juu, chini, katikati.
Kuanzia ya kwanza tuliishia hapa ya 10 na ngapi hapa 13.
13.
Si ndio? Ambayo tukawa tumecheza playoff.
Playoff.
Kwa sasa msimu huu vision yetu na mipango yetu ni kuhakikisha kwanza tukikaa zile nafasi za juu. Yaani watu wakijiroga wametupa sisi, wametuachia kagep.
Pale juu pale.
Tumekaa nafasi ya kwanza. Hatushuki. Hatushuki kwa sababu tuna wachezaji wa aina hiyo ambao wanatamani kuyafikia hayo mafanikio wakiwa na timu yetu na timu nyingine ambazo hizo tofauti na hizo timu zingine ambazo zimezoeleka. Nimesikia sikia wapo watu ambao uko mtaani na wengine rafiki zangu wananitumia jumbe bana, nyinyi bana, mtashuka daraja moja kwa moja, mtaishia tena kwenye playoff kwa sababu hamsajili. Teddy, sisi tunajua sisi tuna namna yetu ya kufanya vitu vyetu. Yaani sisi tunacheza kwenye mdundo wetu. Watu wanacheza mapiano, sisi tunacheza goma letu la kiasili ambalo hilo sasa yani hapa hapa kimya kimya, yani kama vile unamkimbiza kibaka hivi kali yako kimya kimya.
Hapa hapa nyumbani.
Kwa hiyo sisi tunawaacha wazungumze, lakini mwisho wa siku watakuja kukiona kikosi ambacho kitawashangaza kama ambavyo tuliwashangaza msimu uliopita. Unajua tofauti ya msimu uliopita na msimu huu ilikuwa ni hivi hivi. Mara Fountain ikafungiwa, mara sijui hawana timu, mpaka leo hawajatambulisha mchezaji. Lakini tulivyoanza kucharaza zile bakora, watu wote wakawa wanashika vichwa hivi. Sasa msimu huu tulichokifanya msimu uliopita kwenye mechi za kwanza kitarudia.
Vile vile.
Lakini sasa kutakuwa kuna consistency. Yaani hatutakwenda alafu tutastop. Yaani hatutafika mahali tukastop. Yaani tutakwenda moja moja kwa moja. Sisi pia tunatamani kubeba bendera ya Tanzania na kuiwakilisha kwenye mashindano ya kimataifa, Teddy. Yaani hiyo sisi ndo tamaa yetu. Yaani sisi rais wetu anatamani kwamba tumeshika bendera ya Tanzania huku, tumeshika bendera ya Fountain Gate upande huu, tunakwenda kimataifa, tunakwenda kufanya vizuri na kuwatoa watu kimasomaso na kuwaonyesha kwamba mpira wa Tanzania sio wa Simba na Yanga tu, hata Fountain pia na sisi huu mpira ni wa kwetu na tunaweza tukafanya vizuri. Kwa hiyo ndio tamaa yetu na ndio maana mwanzoni mwa mwezi unaokuja tunaanza maandalizi mapema.
Kwa hapo tutaanza kuona vyuma vipya na vitu vingine
Yaani hapa tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3. Sasa utaenda vipi pre-season una wachezaji? Wachezaji wapo, bado tu sisi hatujawatambulisha.
kuwatambulisha.
Kwa muda utafika wa kuwatambulisha. Na sisi tunataka hivi vitu tuende navyo dabo dabo. Unajua tumeingia makubaliano hapa na supplier mpya wa jezi.
Ndio.
Bwana Wakazi, sio Wakazi msanii. Kwa sasa tunataka sisi tuwatambulishe wachezaji wetu wakiwa na jezi zetu mpya.
Mpya. Hapo nimekuelewa.
Sio, unanielewa? Yaani
Kwa hiyo mpya ukija
ukiona tunatambulisha mchezaji, ujue mchezaji amevaa jezi zetu mpya.
jezi mpya
Jezi ambazo zitakwenda tena kusumbua macho na mioyo ya watu kama ambavyo tumesumbua msimu.
itakuwa kali kuliko ya msimu uliopita.
Hatari sana. Sasa wewe unajua lazima uwe unaji-upgrade. Sawa, uwe unaji-upgrade. Mfano ndio maana kwa upande wa Waislamu wale ambao wanaruhusiwa kuoa wanawake wanne. Mungu kasema kama mke wako wa kwanza ni mwembamba basi mpate mwingine mnene.
Mwenye nyama.
Yaani yes, mwani nyama nyama, uji-upgrade kidogo. Kwa ndo sisi tunakwenda kwa midundo hiyo bwana tena.
Wana Isa, wana Manyara wanachotaka kukisikia kwa sasa hivi ni hizi heka heka, na nyie mmesajili jezi mpya, sijui mnaenda pre-season huku, mmetulia hapa. Na ndicho kitu ambacho wanakisubiri kukisikia. Embe wape neno kuhusiana na haya.
Watu wa Manyara, watu wa Babati, Magugu Magugu, Galapo, sijui Mbulu, Mbulu Mission, Kateshi, Nange kote huko.
Ushapajua kote.
Na huko mapema sana. Mimi niwaambie sisi kila kitu ambacho tunafanya ni kwa faida ya nyinyi ambao mnatusapoti. Kwa hiyo kuweni na subra, muda utafika. Vyuma mtaviona, jezi mtaziona, lakini pia msimu huu tutakuwa tuna bidhaa nyingi ambazo zitawapa nafasi ya wao kujidai kwa nyakati zote ambazo tutakuwa kwenye ligi na kwenye maisha ya mpira, hasa kwa msimu wa 2025-26.
Ndio.
Unajua bahati mbaya msimu uliopita hatukuwa na jezi nyingi sana. Yaani sisi ni miongoni mwa timu ambazo zilimaliza ile stock yake ya jezi mapema. Yaani unajua mpaka tunafikia mwezi wa 6 sisi hatuna jezi hata moja.
Zishaisha.
Yaani sio dukani kwetu, sio stock, sio kwa supplier pia jezi yana. Hiyo sasa kama imetupa sisi tafsiri ya kwamba msimu huu lazima tuwe na mzigo wa kutosha ambao hata kama ligi ikiisha mtu anaweza kaenda dukani Teddy kwamba bana nakwenda kununua jezi ya Fountain Gate, natoka out na mpenzi, natoka out na baby.
Jezi.
Kwa ndo mipango yetu ambayo sisi tuko nayo, na watu Babati wasiwe na mashaka, wasitishwe na wasibabaishwe na hayo wanayosikia huko. Kwamba timu lao linafanya vitu kwa ajili ya kuwafurahisha na sio kuwatia tena unyonge kama ambavyo ilitokea msimu uliopita.
Ndio, Bwana Issa, nikushukuru sana.
Asante sana Teddy, asante sana na karibu tena. Na umependeza sana.
Asante sana. Asante sana. Bwana huyo ni Issa Mbuzi, afisa habari wa klabu ya Fountain Gate, akieleza kwa uzuri kabisa mipango yao, mikakati yao na maandalizi yao kwa ajili ya msimu mpya. Endelea kufuatilia Almas Digital. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera alikuwa Myahudi.